Yule mwamba ananidai korosho, afu nikiangalia chini hapa korosho hamna. Sasa nitafanyaje? Afu hela sina.
No, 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 no.
Sasa hapa kuna deka hapa nitakuwa nikakope hela. Bwana Maliki vipi?
Vipi kuhusu nini?
Ah, unajua nimeenda kule Uturuki kule, kwa bahati nzuri nikakutana na mamangu mdogo. Sema sikukusimulia. Kanipa hela.
Uturuki?
Eh, Uturuki.
Uturuki mimi kuna nihusu nini? Na mama yako mdogo mimi ananihusu nini? Mimi ninachohitaji korosho zangu.
Sasa mjomba, ukija kwa shari na mimi nakuja kwa shari. Usinione hivi. Kwanza angalia kwanza mwili uogope.
Mimi mjomba wako?
Sasa wewe unajivunia nini sasa bwana kwenye?
Ina maana mimi nakudai, wewe unataka kuleta ujeuri.
Sasa wewe kama unaweza amua chochote kile. Nishachanganyikiwa tangu kitambo, nasemaje?
Sasa wewe kuvua shati ndo nikuogope au? Ujio wangu sio wa vita. Na kama unaipenda vita, nenda kwenye mkorosho pale ukapigana naye. Sijui umenielewa?
Ah, kumbe uje kwa vita. Sasa sema shida yako ni nini?
Mimi ninachohitaji korosho. Na kama una korosho, unipe hela yangu.
Hela hapo kwa sasa hivi sina. Na unaona hali yenyewe hii, korosho hamna. Cha kufanya hapa, subiri. Mtaani kule pale kuna kuku sana wanapenda sana kuingia kwenye nyumba yangu. Nitamuiba mmoja. Kwani shilingi ngapi unaenda?
Wewe si ulichukua shilingi 10,000 yangu? Nipe 10,000 yangu. Kama hauna, nipe korosho zangu.
No, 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 no.
10,000.
Wewe jamaa vipi?
Hapo unajua dada, tangu umezungumza zungumza hapa. Jua mimi nimekuelewa sana.
Oya.
Mimi nahitaji nikuoe mjomba.
Hizo dharau.
Dharau ya nini mjomba? Mimi nimekuelewa media.
Hapo unavuka mipaka. Oya. Puuzi wewe.